Mtazamaji wa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta. Ninaamini kipindi hiki kinakupata salama popote unapotazama usiku wa leo. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu katika kipindi ambacho Mungu amekitumia kuwabariki wengi, kuwafungua wengi, kuwainua wengi. Na leo ni zamu yako katika jina la Yesu. Na kabla sijaleta kipindi, tunamshukuru Mungu kwa maombi ambayo yamekuwa yakiendelea, maombi ya siku 40 ambayo yamekuwa madhabahu ya kuwafungua wengi, wengi ambao wamekuwa mkitazama kupitia Upendo Television na wengine ambao wamekuwa wakitazama kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa kupitia haya madhabahu ya maombi ya siku 40. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kuwashirikisha wengi katika maombi haya. Mungu angali anatenda miujiza na unafuata muujiza unaofuata katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa kuingia katika kipindi hiki, na ninaamini ni Mungu amekuleta kwa sababu Mungu ana jambo pamoja na wewe. Na siku ya leo ninaomba nikupe mrejesho wa kila ambacho Mungu anaendelea kutenda katika madhabahu haya moto kupitia maombi ya siku 40. Hapa ni kuna shuhuda kadhaa, ziko nyingi, lakini acha nikushirikishe hizi mbili kuinua imani, maana imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Anasema mtazamaji wangu, baba, nina ushuhuda wa familia. Kataja familia yao. Bwana ametukomboa na vita vya damu ya magonjwa ya hini. Tarehe 24 mdogo wangu akataja jina lake, alipigiwa simu kuwa aende hospitali maana mkewe ana virusi vya homa ya ini. Hivyo akaenda apime. Tarehe 26 jana amepima na vimeonyesha hana hivyo virusi. Huu mfungo nilimwambia Mungu, kama ulivyosema utakuwa waokozi wa ndugu zetu. Nimekuwa naomba hivyo na kushare link nao za maombi asubuhi na jioni. Tunambariki Mungu kwa ushindi wa vita vya damu. Tuna vita aina sita ambavyo tumekuwa tukiongelea na tukiomba kinyume chake, na moja ya vita vile vilikuwa vita vya damu, na Mungu amewapa ushindi hii familia just kwa kujiunganisha na mfungo huu wa siku 40, kwa kushare link ya maombi asubuhi na maombi ya jioni ambayo Mungu anaendelea kutenda kupitia mfungo huu wa siku 40. Nao ushuhuda mwingine anasema, Bwana sifiwe mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu na kwa ufunuo huu wa jana kuhusiana na usingizi. Ufunuo huu ulinifungua macho kujua mateso yangu yalikotokea. Mimi usingizi wangu toka high school ni wa shida, mpaka nilipoanza kazi ilibidi ninywe dawa ndio nilale. Hata which with drugs I could not sleep. Yani pamoja na madawa asingeweza kulala. Amekuwa na shida. Anasema, naona nikupigie ukiwa nikeweze kukueleza. Baada ya kunipigia simu akanieleza namna usingizi umekuwa shida kwake, mpaka baada ya kusikia neno, baada ya kuingia katika maombi haya ya siku 40, Mungu amemwokoa na tatizo la kulala usingizi. Amekuwa hawezi kulala usiku, amekuwa na shida mpaka ameze dawa, lakini baada ya kujiunganisha na huu mfungo wa siku 40, Mungu amemtendea. Sasa ndugu anaweza kulala, dada huyu anaweza kulala kwa msaada wa Bwana. Kuna shuhuda nyingi ambazo Mungu anaendelea kutendea watazamaji wetu. Naamini ya kwamba anayefuata ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka ndugu mtazamaji, tutakuwa na maombi ya pamoja katika hitimisho ya hizi siku 40 hapa hapa Upendo Television. Tarehe 24 tutakuwa live kwa site ya masaa matatu tukiwa hewani live tukileta maombi na maombezi kwa watazamaji wetu. Kumbuka tarehe 24 nitakufikia hapo nyumbani live kutoka kwenye studio zetu hapa hapa Upendo Television.
Tunapoendelea na haya madhabahu ya siku 40, tunawahusisha watu wengi, hata wale ambao hawapo katika mfungo. Tunajua ya kwamba haya madhabahu ambayo tumeyainua katika hizi siku 40 ni kwa ajili ya uponyaji na ukombozi kwa wengi. Tumeshuhudia watoto wakipona, nimeshuhudia ndoa zikipona kupitia haya madhabahu ya siku 40. Na leo kwa muda mfupi naomba nikushirikishe ambacho nimekiita kwa nini uombe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini uombe? Haleluya. Nataka ujue ndugu mtazamaji ya kwamba maombi ni moja ya funguo kuu za ufalme wa Mungu. Ukisoma katika Mathayo 16 ule mstari wa 19, anasema mimi nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, hata lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno lako jioni ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unaendelea kuyatenda kupitia Redeemer's Hour katika maisha ya watazamaji wangu. Asante kwa kuinua imani ya wengi, asante kwa kuwafungua wengi kupitia vipindi hivi. Na leo Yesu, ninaliinua neno lako, ninaomba lifanye kama linavyosema katika maisha ya watazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini uombe? Nikasema moja ya funguo za ufalme ambazo Mungu ametukabidhi ni maombi. Anasema nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ninazungumzia funguo za maombi. Huenda unavyonitazama sasa umefungiwa ndani na hali. Kuna hali unayopitia katika maisha ambayo imekusonga, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika afya, iwe ni katika uchumi, iwe ni katika masomo. Kuna hali imekufungia ndani. Nataka ujue maombi ni ufunguo wa kutoa nje. Kila hali unayopitia ina mlango, na mlango huu una funguo, na funguo ni maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua huenda unavyonitazama maisha yamekufungia nje. Kuna mambo ambayo umekuwa ukijaribu kuyafanya lakini yanashindikana. Nina habari njema, ufunguo ni maombi. Maana maombi yana uwezo wa kuileta mbingu hapa duniani kwenye hali unayopitia. Nataka ujue mbinguni hamna kilio, mbinguni kuna raha, mbinguni hakuna kushindwa. So maombi ni teknolojia ya Mungu ya kuileta mbingu duniani ili kumsaidia mwanadamu kutokana na hali anayopitia. Ndio channel ama hati miliki ambayo Mungu ametupa kumhusisha katika mambo yetu. Ninaamini kwa njia hii ya maombi. Ndio maana katika mfungo wa siku 40 tumeshuhudia shuhuda nyingi, Mungu akiwatendea watu wa mbali na karibu. Hata watazamaji wangu wengi ambao wameungana nami kupitia Upendo Television wamepokea miujiza yao kwa sababu ya haya maombi. Ninakuombea katika jina la Yesu, wewe unayenitazama, tarajia usiku wa leo Bwana kukutoa katika hiyo hali unayopitia katika jina la Yesu. Kuna mambo matatu ambayo ningependa kuzungumzia, malango matatu ambayo maombi yanaweza kuunganisha nayo. Lango la kwanza ambalo ningependa kukuambia leo ni lango la ufunuo. Maombi yanaleta ufunuo. Na unisikilize katika Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inatuambia, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Anasema hao wenye cheo wana njaa na wengi wao wanaona kiu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema watu wangu hawa ni watu wa Mungu, sio wa shetani, wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Kwa maneno mengine, kwa kukosa ufunuo. Wewe ni mtu wa Mungu lakini hauna ufunuo. Ufunuo.
Wameokoka, ni wana wa Mungu, lakini wanateswa na vitu ambavyo shetani anavitumia, ambavyo wangepata ufunuo wasingeendelea kuteseka. Kuna mtu leo anateswa na magonjwa kwa sababu ya kukosa ufunuo. Kama mwana wa Mungu na investment ambazo Mungu ameweka ndani yetu, kuna namna haupaswi kuteseka na vitu ambavyo Biblia imetuambia tayari tumepewa ushindi. Lakini ukiwa hauna ufunuo utateswa. Hata kama wewe ni mwana wa Mungu lakini hauna ufunuo, nataka ujue shetani anachukua advantage ya kukosa ufunuo au fahamu kukutesa. Na tunapoomba, moja ya baraka ambazo Mungu anatupa ni ufunuo. Nataka ujue hata daktari hawezi kutibu ugonjwa asioujua. Matatizo usiyoyajua yatakuonea. Ninakuombea leo ya kwamba Mungu ataanza kukupa vyanzo vya matatizo unayopitia. Katika mfungo huu juzi, wakati tunazungumzia somo la vita vya usingizi, dada mmoja akanipa ushuhuda wa namna alivyopitia. Nao sikiliza ushuhuda anavyosema. Alisema akiwa katika ndoa yake aligundua katika somo hili, siku moja alikuwa amelala akiwa ndani ya ndoa yake, nao akaota usiku akiwa amelala anafukuzwa na ng'ombe mweusi. Damu mwanamke mmoja akainuka baada ya kufukuzwa na ng'ombe huyu mweusi, hatimaye scenario ikabadilika, akajipata na pambana na mwanamke. Nao nisikilize, alikuwa hajaokoka na hamjui Mungu. Usiku akagutuka na kisha akaendelea kulala. Baada ya hiyo ndoto ilichukua siku 3 na ndoa yake inavunjika. Akaachwa na mume wake walioteseka pamoja kwa muda mrefu. Mume wake katajirika, akawa sio tu milionea bali bilionea, lakini akamwacha baada ya siku 3 kupitia hiyo ndoto. Ni kupitia haya maombi ambazo tunaendelea nayo ndio ufunuo wa kile kitu ulimjilia, akagundua ni ndoto ile ya siku 3 kwa kukosa kujua cha kufanya, and then shetani akapelekea kumharibia ndoa miaka 13 iliyopita. Na unisikilize mtu wa Mungu, kuna watu wanapitia vitu ni kwa sababu ya kukosa ufunuo, na ufunuo huu hauji kwa njia nyingine, ni Mungu anayetupa ufunuo. Katika Yeremia 33, Yeremia 33 ule mstari wa 3, Biblia inatuambia nini? Anasema niite, haleluya, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na unisikilize, yatakuwa magumu tu kama hauyajui, lakini unapoyajua yanakuwa mepesi. Biblia inasema niite, nami nitakuonyesha. Mungu anataka kukuonyesha, lakini sio pasipo na maombi. Maombi yanakuletea mahali pa ufunuo. Na unisikilize, anasema yote humwelea yeye afahamuye. Katika Mithali sura ya 8 ule mstari wa 9 anasema yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Usichokijua kitakutesa. Na ndio maana tunapoomba, moja ya baraka ambayo Mungu anatupa ni ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 29 ule mstari wa 29, anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele hata milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Ni yale yaliyofunuliwa ndiyo yanakuwa ya kwako, yaliyo ya siri hayawezi kuwa kwako. Kuna watu ambao Mungu alikusudia kuyabadilisha maisha yao kupitia ndoto. Ndoto, mtu amelala, ndoto ya kukusaidia, ama ndoto wakati mwingine adui anaitumia kuharibu kama alivyomharibia yule dada. Na unisikilize mtu wa Mungu, kuna ndoto ambazo ukikosa ufunuo zimekuja kukusaidia, lakini utakufa bila wewe kujua kwa sababu ya kukosa ufunuo. Yusufu aliweza kuwa na tafsiri ya ndoto alizompa Bwana, hatimaye zile ndoto zikamweka juu katika maisha. Kuna watu leo ukilala unaota, lakini hauwezi kutafsiri ile ndoto. Kwa nini? Adui ametumia zile ndoto, badala ya kusaidia anazitumia kukuonea. Ninakuombea leo siri hii ya kukutana na ufunuo wako ikafunuliwe kwako. Pokea neema ya kuomba kuanzia leo, na utakapoomba ninamwona Bwana akikupa ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu leo wana marafiki, Lakini hao marafiki ni moja ya madhabahu ya uovu anaotumia kushambulia maisha yako, lakini kwa kukosa ufahamu, huyu rafiki yako adui anamtumia kuharibu maisha yako, lakini kwa sababu hauna ufahamu, adui anaendelea kumtumia. Na unisikilize, unahitaji kuomba hata kujua maisha yako. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako ambavyo hata wewe mwenyewe haujui. Unahitaji ufunuo, na ufunuo unakujaje? Unakuja kwa njia ya maombi. Namba mbili, huenda nikupe mbili tu kwa sababu ya muda. Namba mbili, mlango ambao maombi yanatufungulia, maombi yanatufungulia mlango wa wokovu na ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Mlango wa wokovu na ukombozi katika Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 4, kuanzia wa kwanza kwenda, lakini nisome wa 4 kwa sababu ya muda. Maandiko yanatuambia kwa habari ya Petro. Maandiko yanasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne, wamemlinda katika baada ya Pasaka kumtoa kumweka mbele ya watu. Mstari unaofuata anasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari unaofuata anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mstari wa 6 wa 7, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle nyumbani, akampiga Petro upavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Mstari unaofuata anasema malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Mstari unaofuata akatoka nje akamfuata, hata wakati anasema wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10 anasema alipopita lindo la kwanza na la pili, wakati hata lindo la chuma na la kuingia mjini, anasema ukawafungukia wenyewe. Akatoka nje akapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hiyo ndio ilikuwa pona ya Petro. Kwa nini? Kanisa lilipokuwa likiomba na malaika wanatumwa kumtoa gerezani, mahali ambapo adui amekusudia kumwangamiza. Nisikilize mtu wa Mungu, hamna kitu kinatufungulia ukombozi na wokovu kama mlango au teknolojia ya maombi. Maombi yanaleta wokovu. Nimeshuhudia watu ambao wameteswa na ulevi kwa miaka mingi, nao kwa maombi. Kuna mzee mmoja anatoka kule Moshi, alikuja kwangu akiwa anateswa, amefanyiwa matambiko ya kila namna ili kuacha ulevi ambao ulikuwa umepitiliza, ulikuwa unamdhalilisha umri wake na unamfanya mambo yasiyo ya kawaida. Lakini akaja kwangu akanisikiliza, nikamwelekeza, nikamwombea maombi mafupi sana. Yule baba hakuacha polepole, aliacha instantly, yani papo hapo chuki yake na pombe vikaingia. Na hivyo ndivyo huyu ndugu alivyofunguliwa kutoka kwenye vifungo vya miaka na miaka. Kumbuka ni mzee. Kwa nini? Maombi yanaleta ukombozi, maombi yanaleta wokovu. Ukimtazama Danieli katika tundu la simba, ukisoma katika Danieli 6 kuanzia mstari wa 11, alitupwa kwa wivu katika tundu la simba. Anasema mstari wa 11, Biblia inatuambia basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli alikuwa akiomba dua na kumsihi mbele za Mungu wake. Mstari unaofuata anasema ndipo akakaribia wakasema mbele ya mfalme. Na ukiendelea kusoma kwa sababu ya muda, utagundua alitupwa kwenye tundu la simba, lakini simba hawakuweza kumla Danieli. Hatimaye Mungu akamtoa, Bwana akamkona makano ya simba kwa sababu aliomba. Nisikilize mtu wa Mungu, maombi yana uwezo wa kutoa kwenye hatari yoyote katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi yana uwezo. Danieli aliokolewa na vinywa vya simba kwa sababu maombi yalifunga vinywa vya simba wasiweze kumula Danieli. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, haijalishi Hali unayopitia leo, ninakuombea katika jina lipitalo majina yote, kwa nguvu ya maombi ninatangaza na kutabiri wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, maombi ni nyenzo ya msaada wa Bwana, ni nyenzo ya msaada wa Bwana. Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Huenda ninavyoongea umekuwa na mtu wa kusaidia amekuacha. Ninajua kuachwa na watu ambao nilitaka wanisaidie, lakini wakaniachia njia panda. Ninakuombea leo, labda kuna watu ulitamani wakusaidie, umekuwa ukiangalia wakusaidie, lakini wamekuacha njia panda. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, macho yako hayataangalia milima tena. Anasema mstari wa pili, anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mstari unaofuata anasema asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Mstari wa 4, naam hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israel. Mstari wa 5 anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Mstari wa 6, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Anasema kwa nini? Mstari wa 8 anasema, mstari unaofuata, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Katika jina la Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, maombi yatakuunganisha na msaada wa Bwana. Katika Zaburi 60 mstari wa 11 ninapomaliza, anasema utuletee msaada juu ya mtesi wetu, maana wokovu wa binadamu haufai. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu wa mwanadamu haufai. Siku moja wakati nakwenda kufanya harusi, kuna mtu aliniahidi ya kwamba atanilipia mahari, akaniahidi ya kwamba ata take expenses zangu za reception, and then dakika ya mwisho nimeambia wazazi wangu wasihangaike, kila mtu asihangaike. Kuna mtu mmoja amekubali kunisaidia. Nataka nikuambie, akaniacha njia panda. Hamna siku niliwahi kuvunjwa moyo kama hiyo siku, kuachwa na mtu ambaye nilimtegemea. Ilikuwa aibu kubwa sijawahi kuona. Na unisikilize, hapo ndipo nilipojifunza kuto kumtegemea mwanadamu siku moja katika maisha yangu. Haijalishi unafanya nini, macho yangu siku hiyo yalifundishwa kuto kumwangalia mwanadamu, nikajifunza kumtumainia Bwana. Ni Mungu alinifanyia njia ya kutoka, hata ile aibu isinipate kama adui alivyokusudia. Kama sio Bwana aliyekuwa upande wangu, nataka nikuambie ingekuwa vibaya. Lakini nisikilize, nilipoinua macho yangu nikatoa kwa mtu na nikamwangalia Bwana, nikaona neema ya Bwana. Na unisikilize, jaribu kufanya hili zoezi wewe unayenitazama. Uinue haya macho yako juu, and then ujaribu kuangalia jicho moja chini na lingine juu. Utagundua ya kwamba hauwezi. Kama ni juu yote ni juu, kama ni chini yote ni chini, kwa sababu hauwezi kuclaim na muangalia Mungu na unaangalia watu at the same time. Ndio maana anasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Nisikilize mtu wa Mungu, ninapomaliza, maombi yatakuunganisha na msaada wa Mungu. Maombi yatakuunganisha na msaada wa Mungu. Ndio maana unasoma mstari wa 12 wa hicho kitabu, Biblia inasema hivi, inasema kwa maana msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Na kwenda kuomba usiku wa leo kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda kukuombea usiku wa leo. Haleluya. Wewe ambaye umenitazama, wewe ambaye sasa unaamini ya kwamba maombi yana uwezo wa kutoa katika hali unayopitia. Nao nisikilizeni vizuri, kuombewa na mtu, lakini hakuna maombi mazuri kama wewe kujiombea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini ya kwamba katika jina la Yesu, kuanzia leo utakapomwita Bwana atakuitikia. Mafumbo ya maisha yako yataanza kufunuliwa. Mungu ataanza kukuambia vitu kwenye ndoto ambavyo haukuwahi kujua. Mungu ataanza kujifunua, kukufunua wewe kwa wewe. Utaanza kujijua. Na nimegundua ni mpaka umejitambua hauwezi kuwa muhimu kwa watu. Nisikilize mtu wa Mungu, ninakuombea leo maombi yako yataanza kujibiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka urudie haya maombi nyuma yangu unapomkaribisha Yesu katika maisha yako.
Andiko nasema maombi ya mtenda dhambi ni chukizo mbele za Bwana, lakini Mungu husikiliza maombi ya ucha wake. Nataka uombe nyuma yangu unapomkaribisha Yesu kabla sijakuombea. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunikomboa, kwa jina la Yesu, amen. Ninakuombea leo wokovu huu uliopata Mungu audumishe. Mungu aliniokoa 95 kama alivyokuokoa leo, na mpaka leo nimesimama na Kristo. Ninakuombea miaka mingi ijayo utabakia umesimama. Yaliyokuwa yamekushinda kuyaacha kwa sababu ya Bwana, ninavunja hivyo vifungo juu yako. Kila addiction ninaivunja katika jina la Yesu, na ninatangaza ukombozi wako katika jina la Yesu. Ninamwombea mgonjwa yote unayenitazama, ninakuunganisha na msaada wa Bwana. Nyosha mkono wako kuelekea runinga hii na upokee muujiza wako, pokea ukombozi wako. Mama, umetamani watoto kwa muda mrefu, pokea uzao, pokea hao mapacha. Ninavyoongea sasa hivi, mbingu imeachiliwa nyumbani hapo katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo yanapokea uponyaji leo katika jina la Yesu Kristo. Riba sana managadahaya. Ninakuombea leo mateso ya kichwa ya muda mrefu yanapokea muujiza leo katika jina la Yesu. Wewe unayeteswa na roho ya chuma ulete, kuna mtu amenishuhudia anavyoteswa na hilo pepo la chuma ulete. Wewe unayenitazama unateswa na hilo pepo, likuachilie leo. Imeandikwa, atamkemea lae. Kila kinachokula fedha mikononi mwako ninakikemea leo. Ninakuombea wewe ulianza nyumba kwa muda mrefu, ni kama imekaa haiwezi kuendelea. Ninakuombea muujiza katika jina la Yesu. Kilichokalia hiyo nyumba ninakiondoa leo, na ninatangaza fedha zinaingia na utamaliza huo mradi katika jina. Ninamwombea mtu ambaye anatishiwa kufukuzwa kazini. Oh, karabahanesko poria. Ninaomba leo yule wakala aliye nyuma ya wewe kutaka kutolewa kazini anafichuliwa leo, na katika jina la Yesu, badala ya kutoka kazini, Mungu anakupa promotion. Ninakutabiria promotion katika jina la Yesu. Mama unanitazama, umekuwa ukilia usiku na mchana kwa ajili ya mwanao. Ninakutabiria leo hayo mateso ya mwanao yanaisha leo, maana hilo pepo nimeona linamtoka ndani ya mwanao na anafunguliwa leo katika jina la Yesu. Rakito bahanamaya, pokea ukombozi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninajua miujiza mingi inafanyika. Hata unapotazama tu runinga hii, nguvu za Bwana zinajaa. Wewe ulikuwa ulali kwa muda mrefu, pokea sasa usingizi, maana usingizi mzuri unatoka kwa Bwana. Kuanzia leo utalala kama mtoto mdogo katika jina la Yesu, amen. Kama ilivyo kawaida yangu, namna ya kuunganisha haya madhabahu, njia ya kwanza, ninakupa hili neno na kisha utaliandika na ulitume kwenye hizo namba. Hizo namba sio tu namba za simu, hizo namba ni madhabahu. Unapotuma ujumbe wako kwenye hizo namba, amini Mungu kwa muujiza. Nataka utume hili neno, Bwana nikumbuke. Haleluya, Bwana nikumbuke. Andika ujumbe na utume hapo kwa WhatsApp au tuma kwa SMS, Bwana nikumbuke. Unapofanya hivyo, ninakuunganisha na nguvu za Mungu katika mlima huu wa siku 40, na kama utakavyoandika na iwe kwako, Bwana kukumbuke katika msiba unaopitia na utoke katika jina la Yesu. Tunapomaliza, mtu wa Mungu, njia ya baraka na njia ya neema ya kufurahia baraka hizi ni njia ya sadaka. Unapoachilia sadaka kwenye madhabahu haya, nataka nikuhakikishie Mungu ambaye anajali sadaka, Mungu ambaye anafanya kazi na sadaka, akukumbuke leo, akutendee leo katika jina la Yesu. Wengi mtatoa sadaka leo na huo ugonjwa wa muda mrefu utaisha. Leo utatoa sadaka na hayo madeni yaliyoshindikana, Bwana atakufanyia mlango wa kutoka. Kuna mtu utatoa sadaka na huo mlango wa ndoa utakufungukia. Ninakuombea leo, Mungu anayeheshimu sadaka aipokea kwako na akubarikie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutende, na Mungu atumie hiyo sadaka kama silaha ya kushindania maisha yako katika jina la Yesu. Kumbuka mtazamaji, tarehe 24 mwezi wa 7 Tutakuwa tunahitimisha haya maombi yetu ya siku 40, na kwa kuwa nimeanza na sisi watazamaji wangu wa Upendo Television, nao tutamaliza wote pamoja. Haleluya! Hata wewe ambaye haukushiriki, lakini naamini ya kwamba usiku huo wa 24 utakuwa ni usiku wako wa kutoka, unaitwa usiku wa kutoka na kuingia, na namwamini Mungu kwa miujiza isiyo ya kawaida. Moto utashuka hapo nyumbani. Wewe kule vijijini, ambia kila mmoja, wote tunahamia Upendo Television. Mungu atakuja mzima mzima kutuhudumia kupitia ule mkesha wa tarehe 24. Tunamwamini Mungu, vipofu, vilema na kila hali Mungu kuipindua usiku huo wa kutoka na kuingia. Mungu akubariki, akutende mema, aibariki sadaka yako. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta nikikuletea Redeemer's Hour. Yesu anakupenda. Amen.